Ukimpata kuhani afundishaye umetoboa au umetoka. Kinachotoa watu ni neno. Maombezi yamefanyika toka mwaka 40, toka mwaka 50. Mama wa mabadiliko ya maisha ni mafundisho. Kinachobadilisha fikra za mtu ni mafundisho. Haujabadilika kama hujafundishwa. Mafundisho humfaidisha mtu. Mwenye neno ana uwezo wa kukutoa mahala popote. Kila kitu kinachosha isipokuwa ufunuo wa neno. Watu wakuu wana tabia ya kupenda mafundisho. Wewe sio mkuu kama upendi mafundisho. Hakuna aliyewahi kuwekewa mikono akawa pilot. Kila anayerusha ndege alifundishwa. Mafundisho humwezesha mtu. Mafundisho ndiyo nguvu ya maisha. Yeremia 3:15, nitawapeni wachungaji watakaowalisha maarifa na ufahamu. Wanaofurahia maisha ni wenye ufahamu. Ufahamu ndio unaotofautisha watu kwenye hii dunia. Wewe ni roho, unaishi kwa kutegemea maarifa ya kiroho. Tumekuwa makini na elimu ya kimwili, alafu tumedharau elimu ya kiroho. Kumbuka, elimu ya kiroho ndio inayoendesha maisha. Ni hatari kudharau maarifa ya kiroho wakati maarifa ya kiroho ndiyo yanayoendesha maisha. Mtu wa ndani ambaye ni roho, oksijeni yake ni maarifa. Ibadani ni darasani, ni mahali pa kuwezeshwa. Kila ambacho hujafundishwa hautakifaidi. Kinachokuza mtu ni mafundisho. Umri wa kiroho haupimwi kwa miaka. Umri wa kiroho unapimwa kwa kiwango cha maarifa. Mafundisho ni malisho ya mtu wa ndani, yani roho yako. Quality ya mafundisho huamua quality ya maisha. Ubora wa mafundisho huamua ubora wa maisha. Hauwezi ukawa tofauti na aina ya mafundisho ulio nayo. Mafundisho manyonge unyonga. Aina ya maisha huamuliwa na aina ya mafundisho. Tujifunze kuwa makini na mafundisho ya kiroho kwa sababu ndiyo yanayoamua maisha. Mafundisho ni kichochezi mama cha shuhuda. Watu wanabadilishwa na mafundisho. It is information that brings transformation. Mafundisho yape kipaumbele kwenye maisha yako. Anza kwenda ibadani kwa sababu ya kiu ya neno. Mafundisho yanamfanya aliye zero kuwa hero. Hakuna bilionea anayezaliwa. Bilionea anatengenezwa kwa taarifa. Maana yake yeyote anaweza kufanikiwa kama akikubali fundisho sahihi. Watu wakuu hutengenezwa kwa neno. Fundisho sahihi hubadilisha status ya mtu. Hakuna shortcut kama unataka ushindi. Mafundisho ni lazima. Jifunze kutulia chini ya mafundisho.